Kwa niaba ya Mchungaji
Morris Msangi wa The Word of God Int'l Church,
tunakuomba uchukue muda wako wa dakika moja
ili ulike, ucomment na usubscribe kwa hii video
na zinginezo. Asante unapoendelea kutazama, barikiwa.
Kuitumia nafasi yako aliyokupa Mungu vizuri.
Amen.
Niliwahi kufundisha ujumbe huno kuhusu kuitumia fursa, lakini kila wakati neno la Mungu, Roho Mtakatifu ukiona analitaka kulisisitiza neno kwa jinsi za tofauti, ni kwa sababu ana haja, kuna kitu kama ameongea na kama kilikusisimua, lakini haukuchukua hatua. Na katika nyumba ya Mungu hatustahili kuishi kwa misisimuko, tunatakana kuishi katika kutembea kwa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuitumia nafasi yako vizuri. Kila mtu aliyeokoka kuna nafasi Mungu hupeana kwa kila mtu.
Amen.
Kuna nafasi Mungu hupeana kwa kila mwamini aliyeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi Mungu ameipeana kwa kila mwamini aliyeokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nataka umsambazie jirani, muulize, je, waitambua nafasi Mungu aliyokuweka lakini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiria kabisa kwenye mwili wa binadamu kuna viungo vingine sijui kama havitoi ushirika na kiungo chengine ili kulitimiza kusudi. Haleluya.
Amen.
Kila kiungo ambacho kiko kwenye mwili wa mwanadamu, Mungu alikiweka kiungo kile ili kiwe na ushirika kiungo na kiungo ili litimize kusudi.
Amen.
Hata uzima ulio nao umechangiwa na vitu vingi.
Amen.
Umechangiwa na macho, macho yakaona chakula, mikono na vidole vikachukua vikatengeneza ili kisimpatie ndugu ulimi tatizo la kumumunya. Kwa hivyo anamwandalia brother ulimi ndani, alafu ukiwa tayari unasongeza, alafu pale ndani kuna meno yanasaidia. Yaani hivyo vyote ni viungo vya mwili vinaandaa ili mwili uwe na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kiungo kikiwa paralyzed, kiwa tunakita kupooza, kile kiungo kikipooza kinampatia mtu ambaye alicho na kiungo kilichopooza shida nyingi. Kama ni mguu umepooza, hatatembea kwa haraka vile alikuwa anatembea. Tuko pamoja?
Amen.
Atatembea akichechemea kwa sababu kuna kiungo kina udhaifu. Haleluya.
Amen.
Kuna kiungo kina udhaifu. Kama ni mkono ukipooza, tena mkono wa kulia, basi itabidi uanze kutumia mkono wa left kwa kula. Na ninafikiria mkono wa left, kuna watu ambao wamebarikiwa kula na mkono wa left, lakini wewe ambao umezoea mkono wa right, ukianza kula na mkono wa left utakuwa ni kama ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ufanye zoezi kwa muda mrefu sana. Hata unaweza kosea chakula, badala ya kupeleka kwa mdomo ukapeleka kwa shikio, kwa sababu si tabia ama si desturi yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mwili wa Kristo ni kama kiungo. Sisi tumekutanika hapa ni viungo vya Kristo, na wewe ni wa muhimu katika nyumba ya Mungu ili ulitimize lengo ama kusudi la Mungu kwa makusudi Mungu aliyoyakusudia, hasa katika la kanisa la The Word of God Int'l Church.
Amen.
Lazima tutembee kimataifa, Lazima watu wajitambue, lazima juhudi ikaongezeke, bidii ikaongezeke, na hata nafasi tukazipiganie. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi za utumishi kwa kweli ni adimu. Yesu akasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Unaweza kuona kanisa liko na watu hata karibu 200, lakini wanaotegemewa ni wachache mno, wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kama leo tuko na keyboard, haiwezi kupiga, maana mchezaji keyboard alifunga college, wote wachezaji vyombo wote ni wa college ya CIT, walifunga wakaenda. Kwa hivyo unaona sasa vyombo vinalala mpaka wafungue ndio warudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kazi ya Mungu haihitajiki lale. Kuna wamama wanaweza cheza gitaa, kuna wamama wanaweza cheza keyboard, kuna wazee wanaweza cheza keyboard. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna nafasi katika nyumba ya Jehova yatakana tuanze kuwa na wivu wa Bwana ya kwamba lazima kila kitu kitakwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mchezaji keyboard alipoondoka Jumatatu, nilifikiria atarudi. Nikapigia wazee wawili wa kanisa nikamwambia, jamani, kesho hatuna mchezaji keyboard, itakuwaje? Wakanitia moyo, wakaniambia acha tutatafuta. Baadaye usiku kama saa 4 nikapiga, nikamuuliza mmepata? Tumepata, nataka 1000. Nikamwambia hatufanyi biashara. Hatufanyi biashara. Wacha tutapiga makofi yetu kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Na tumepigia Bwana, amesema ametukuzwa, hajatukuzwa.
Ametukuzwa.
Hapa si mahali pa disco ambao unahitajika ukija wewe umekuja kanisani, kwanza utakuwa umefaidika, unapata vya kiroho, alafu tena tunakulipa. Kama wewe ni mchezaji wa kulipwa ndani ya nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuweze kuamka wazee. Wacha niwaambie wazee, sisi ndio tutafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Sisi ndio tutapiga keyboard katika nyumba ya Bwana. Sisi ndio tutapiga haya magitaa. Sisi ndio tutapiga hizi drums. Sisi ndio haleluya. Nataka nione wazee wakiamka, maana vijana wameanza kuchangaruka. Sisi wazee tutachukua nafasi ya vijana. Niko na wazee katika nyumba ya Bwana. Kama wewe ni mzee, simama shauri. Simama kama kijana Bwana. Wacha kuchukua tu tena ukiamka. Yeah! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutabeba hii sanduku ya agano. Kama vijana tumewapatia inawashinda. Nataka kuona wamama wenye vibwebwe ambao watasimama, haleluya, na watasema hata mimi nitacheza gitaa. Hata kwanza nikiona hiyo gitaa ya bass gitaa inafaa sana kupigwa na Mama Brando, Mama Brian. Mama Brayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natafakari vile, hebu mtafakari kwenye akili yako vile anaisimua vitu kali sana. Mchapie Bwana makofi mazuri. Sema Bwana asante. Sasa sikia, na nafasi ya utumishi kwa nyumba ya Mungu imekuwa adimu. Kila nafasi uliyopewa na Mungu iko na gharama zake. Tuko pamoja? Kila nafasi Mungu anayoipeana haiwezi ikafaulu kama hatutakubali kuilipia gharama. Inalipiwa gharama kwa jinsi gani? Gharama ni zipi zinatakana tulipe? Maana nikiongea gharama unafikiria tu gharama, lakini ziko gharama za kulipa, ziko gharama za kulipa. Utakapolipa gharama, gharama yenyewe itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Hakuna kitu cha Mungu kinakuja kwa njia rahisi. Kitu chochote kinakuja kutoka kwa Bwana, lazima umeking'ang'ania, lazima umekitafuta, lazima umekipigania, lazima umekitaa.
Wadhaifu hawawezi chota, wadhaifu hawawezi wakamiliki miji mikubwa, wadhaifu watarajie kumiliki vitu vidogo.
Hallelujah. Amen.
Tuko pamoja? Ukiwa unamtumikia Mungu kikamilifu, ukiwa unamtumikia Mungu kikamilifu, kuna mambo utayapoteza kwenye maisha. Kuna marafiki utaondoka, wataondoka bila wewe kuwaambia ondokeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Bwana, ukiwa utamtumikia Mungu kikamilifu, kuna vitu utapoteza.
Amen.
Watu wengi hawamtumikii Mungu, hawako tayari kupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachofanya usimtumikie Mungu ni kwa sababu hauko tayari kupoteza. Unaokoa muda, yaani muda wako wa shughuli zako unauokoa, lakini muda wa Mungu hauokoi. Unajua kuokoa muda ni hivi: kama kazini unatakana uingie saa 2, mimi nakwambia saa 1:30 utakuwa kwa mlango wa kazi, unangoja geti lifunguliwe uingie kazini.
Kweli.
Lakini katika nyumba ya Bwana ukiambiwa hata watu wanaingia saa 3, wewe unataka kuja saa 5. Tuko pamoja?
Amen.
Yaani hakuna nidhamu katika ufalme. Lazima kuwe na nidhamu kila mahali. Kama ni kazini, kuna nidhamu imewekwa. Masaa ya kazi ni haya, na unahitajika uwe umewahi.
Amen.
Vile unavyoweza kufanya katika kazi yako ndivyo unavyoweza.
Amen.
Unafikiria kwa nini Mungu alitafuta, kwa nini Mungu alikuwa na kina Petro? Bwana Yesu alikuwa na kina Petro, akina Marko, akina hayo Yohana, lakini Mungu kuna kitu alikifanya. Unafikiria kwa nini? Kwa nini Mungu ilifika wakati hakuwatumia hao kikamilifu, akatumia mtu anaitwa Saul ama Paulo? Kwa nini? Mungu aliiona bidii ya Paulo ama Saul. Kama kuna kitu kiligusa Mungu, bidii ilikuwa ndani ya Saul, bidii ilikuwa ndani ya Paulo. Ni katika sheria sikuwa na sababu yoyote, maana nalikamilisha torati, nalikamilisha sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema nikipata jamaa kama huyu, hata siku hiyo anachukua barua za kwenda Dameski ili akalitatize kanisa. Yaani anakwenda akalitatize kanisa. Yesu anasema ningepata jamaa kama huyu. Ikabidi Yesu aingilie kati akiwa njiani kwenda Dameski. Kamwita, we Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Wewe nani Bwana? Mimi Yesu. Na Biblia inasema pale pale kiu ikampiga macho na akachukuliwa akapelekwa katika nyumba ya mtu mmoja Anania, na alipokaa pale ukaja mtu mmoja mtumishi wa Bwana, akamwekelea mikono magamba, akaanguka, akamwambia sasa Mungu anataka kutumia kwa jinsi ya ajabu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi, hebu soma Wafilipi 3:6. Wafilipi 3:6, hebu sikiza vile anajieleza. Utaona huyu mtu kwa nini Mungu alimchagua. Kuna vitu vingine Mungu anakuwa na matumaini na wewe, lakini unaenda unalegea. Soma 6.
Amen.
Sikia.
Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 6.
Good.
Kwa habari ya juhudi
Kwa habari ya juhudi.
mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria,
Aha. Soma kwa ujasiri dada, twende haraka haraka kidogo, hebu inua ujasiri.
kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Ndio. Kwa ajili ya juhudi. Juhudi ni bidii aliyokuwa nayo kwa kuliudhi kanisa.
Amen.
Jamaa alikuwa na juhudi. Mungu anataka ile bidii ulionayo kwenye biashara yako, basi uichanganye kwa hiyo bidii, uingize katika mambo yake ya ufalme. Haleluya! Ile bidii ulionayo.
Amen.
Asifiwe. Kwa habari ya juhudi.
Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Jamaa alilitesa kanisa mpaka Yesu akasema huyu jamaa vile amelitesa kanisa, huyu jamaa ndio imefika ya kwamba yeye ndiye nitamtumia akatese ufalme wa shetani vile alivyotesa ufalme wangu.
Amen.
Alafu anasema ya pili kwa habari ya sheria.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria
Ya haki inayopatikana, yani kwa maneno mengine alikuwa watu walioshika sheria walijiona wakiwa wenye haki, maana walitembea na constitution, walitembea na sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walikuwa na haki, yaani hana makosa, anajua sheria ikisema ni saa 1 yuko pale, hajawahi vunja sheria. Some 7 kwa ajili ya wakati, twende chap chap kidogo mama, mwongeze sauti ya bass.
Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, naliyahesabu kuwa hasara.
Sauti yake, sauti.
Naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Hebu soma tena.
Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu,
Yale mambo yaliyokuwa faida kwangu
naliyahesabu kuwa hasara
nimeyahesabu kuwa hasara yake. Bwana, punguza juu kabisa, unatupotezea sasa network.
Kwa ajili ya Kristo.
Ashatuchanganya, turudi tena.
Lakini mambo yale yaliyokuwa kwangu
Sauti ya yale mambo yaliyokuwa faida kwangu
naliyahesabu kuwa hasara
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mambo kama utaanza kumtumikia Jehova, utaanza kuyapoteza, utaanza kuyaacha. Kuna mambo ambayo yanakuzuia, kuna mambo yanachukua muda kwako, kuna mambo yanachukua kwa ajili ya faida zako, lakini sio kwa faida ya Jehova. Lakini Paulo alipopata ufunuo ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, yeye si wa kawaida, yeye amepita kawaida, na alipoangalia wakati alikuwa kwa ule ufalme na sasa ameingia hii ufalme, kuna tofauti juu ya falme mbili. Sasa nataka na mimi nivue kibwebwe, nijifunge kibwebwe, niweze kuingia nikamtumikie huyu Mungu bila mipaka. Oh, haleluya! Kuna watu wameweka mipaka kwenye maisha yao, ni kwamba kila wakati wako very busy, busy, busy.
Amen.
Busy ni nzuri, lakini weka nafasi, patana na Mungu wako. Ambia mtu patana na Mungu wako. Haujamwambia vizuri, sitaki tuimbe kama Kora, nataka yani umweleze mtu maneno, patana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kama ni kupatana na Mungu wako, kama kila kiongozi lazima awe anajua muda wa kufika kanisani ni saa 3, ni saa 3. Kila kiongozi, iwe mzee wa kanisa, iwe mama wa kanisa, iwe baba wa kanisa, iwe kijana wa kanisa, wewe ni kiongozi kwenye ile nafasi, lazima tuwe na discipline ya kuingia katika nyumba ya Bwana, maana mimi na wewe tumeajiriwa na Jehova. Haleluya. Ambia mtu umeajiriwa na atakuja na mshahara. Hebu ongea kabisa, atakuja na mshahara, Kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake aliyofanya.
Atakuja na mshahara. Kumlipa kila sawa na kazi
Na kama hujafanya kazi, endelea. Kama hujafanya kazi, unataka ulipwe nini?
Nataka ulipwe nini? Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Atakuja kulipa. Anasema tazama naja upesi na nini? Na ujira wangu mkononi. Yaani umesahau Bwana anakuja na ujira. Tena huo ujira wa kumlipa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Kama ulikuwa mwimbaji utalipwa. Utakwambia hii sauti ulitoa dada, fungu lako hili. Sasa ulikuwa mzembe, unalipwa nini? Wewe utaanza kuanza vita kule mbinguni na Yesu. Oh, unajua mimi nilikuwa mshirika mzuri, hata uliza Pastor Msangi. Ah, Pastor Msangi hapa yuko, hizi nyewe ni computers zinaongea. Haleluya. Chapia Bwana makofi mazuri. Nilikwambia hiyo makofi.
Chifu, patia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani napata kuelewa Paulo anasema, wacha nikusomee mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kuna vitu ukimpenda Yesu unaweza ukapoteza kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Si kwa ajili ya Pastor Msangi. Kwa nini unaenda hivi? Kwa ajili ya Yesu. Kwa nini unaenda kufagia kanisa? Kwa ajili ya. Kama ukiangalia watu walikuwa wanakuja kufagia kanisa. Jana nilikuja nikuta watu watatu. Na watu walikuwa wanafagia kanisa kama 12. Walienda wapi? Bariki mama nani amekuja kuosha kanisa. Bariki mama Kevin amekuja kuosha kanisa. Kumbe hata mama Kevin aliacha kanisa zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe na mimi naomba maombi hewa. Haleluya. Hebu amkeni mumfanyie Jehova kazi. Hii nyumba ni nyumba ya Jehova. Hii si nyumba ya pasta. Hii ni nyumba ya Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ndo amekupatia uzima, yeye ndo amekupatia neema, yeye ndo amekupatia afya.
Haleluya.
Kuna watu wanataka afya kama hiyo yako kidogo tu, uone vile watatumikia Mungu. Wanataka hiyo afya, hiyo power uko nayo. Kuna mtu tu abaki tu pale anafanya manadhiri na Mungu, unafanya manadhiri. Bwana, ukiniponya hapa hakika nitakutumikia kama chizi. Naona afya zako wala mayai yako, wala kuku zako, yani wala samaki, hata huwezi kuchangamka. Kuna mtu unamuuliza utakula samaki? Utakula nataka nini? Mapera. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakanyaga kukanyaga, kwanza nataka kuchoma, nataka kuchemsha, nataka sijui ya fry na deep fry. Haleluya. Sasa ushukuru Bwana kwa hiyo neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka umtumikie Jehova. Paulo anasema yale mambo yaliyokuwa faida. 7.
Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu,
Mambo yale yalikuwa faida kwangu na nimehesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Watu wengi hawako tayari kupoteza kwa ajili ya Yesu. Wanataka kusave, lakini kusave kwako ni kupoteza. Maana kama Yesu hataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kwa hii mitandao ya live watu wanatuona mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja ametoka Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja hapa lini? Juma ngapi? Alhamisi. Kutoka Bungoma, amelipa nauli za Bungoma. Mtoto wake ni daktari mkuu, dokta mkubwa. Na ananiambia, pastor, huyo ndio mtoto wangu ametushikilia nyumba nzima. Lakini amepigwa, amekosa ameponea vifo vinne. Vifo vinne. Amenunua gari, anaishi Nakuru. Akanunua gari akaja Bungoma, gari mpya. Tukaja tukamshukuru Bwana, tukaichezea kiziki. Umeona vile Nigeria wakionaga gari vile wanachezaga na kurukaruka makilambiti. Haleluya.
Amen.
Wakasherekea. Mtoto akirudi, ile gari ilikwenda ikagonga mti wa stima na ilikuishia pale. Yeye ndo alitoka peke yake.
Amen.
Gari mpya. Wakakaa, akanunua gari ya pili. Akarudi tena Bungoma. Kufika ilikwenda ikagonga gari zaidi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa yani mambo sahizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa na kamchumba, masomo ya juu ya pesa nyingi, alafu mwisho Baada amemaliza, amepata kazi nzuri, anamwambia mimi sisikii kuwa na wewe. Kijana alienda akakunywa madawa. Kuna madawa nasikia madaktari wanakunywa, wale madokta bingwa, si kila mtu. Wanakunywa kwa ajili ya kurelax akili yao, relax. Kanywa akazipitisha. Akaletwa Kijabe Hospital, amelazwa mapaipu kila mahali, masikioni, kila mahali, yuko mahututi, hajawahi kuamka. Wanaona ni kwenda naenda. Mzee akasema, Pastor, nakuja Voi kwa ajili uombe kijana wangu amke. Akaja mpaka kwangu nyumbani, ilikuwa Alhamisi. Tukaketi, akanieleza kabla twende kanisani kwa madhabahu. Akaja akalala kwa madhabahu, akatoa sadaka yake kwa madhabahu, akalia sana. Nikamwanoint, nikamwambia nenda, ukifika nipigie simu, matokeo utaona.
Amen.
Kufika mtu aliyekuwa mahututi amefungua macho.
Amen.
Baba akapiga kelele,
Amen.
ameamka. Mtu aliyekuwa mahututi, wanaita kwenye koma, wiki siku 9 ni mashine tu. Yaani kama anaishi kwa mashine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini? Kuna watu wanaweza gharamika wakiwa mbali, watakuja hapa watachota miujiza. Wewe ukiwa uko hapa, we kazi yako ni kunungunika, hakuna kitu kinaendelea. Lakini Bwana akiangalia, hauko tayari kugharamika, hauko tayari kujitolea, hauko tayari kuungana na Pastor Msangi, mukashikana mukatembea pamoja. We kazi yako ni kusema tu kwa mbali, I love you daddy, daddy I love you so much. No, hakuna wakati wa I love you, ni wakati wa kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu ni wakati wa kushirikiana na kukanyaga pamoja. Na mimi nikawaambia watu wa hii church, ukiwa na shida piga simu. Apostle alikuwa mgonjwa sana, akapiga simu. Mimi nikaja nikamwambia wazee, kila mzee aende, kila mama waende. Watu wametembelea apostle mpaka watoto wa Sunday school. Hii kanisa kweli iko na upendo apostle. Watoto wa Sunday school wote walikwenda wakaomba. Mimi kufika juzi, Mungu ananiambia tatizo lililoko ndani ya apostoli nimelimaliza. Hakuna ugonjwa, rudi uende ukapimwe. Hakuna shida tena kwa hilo tumbo katika jina la Yesu. Haleluya. Na nikaona hata Sunday wazee wakaanza kujiinua inua, wakasema tupeane kwa ajili ya mzee mwenzetu asikie vizuri. Wakatoa sadaka yao na wakatuma ndugu nafikiri ni Nelson, pelekea apostle, waambie huu ni mkono wa wazee, maana twajua amekaa chini muda mrefu hajaenda kazi, asikose chakula. Hiyo tunataka upendo wa aina gani kama hatutashirikiana? Wacha nikwambie kwamba tunahitaji tukatembee na hiyo neema. Ndiposa nakwambia ukiwa kwa hii chachi, hebu jitolee kikamilifu. Hata sisi hatutaugua kujitolea kwako.
Kweli kabisa.
Maana tunaweza kujitolea kwa kuugua, lakini tunaweza kujitolea kwa furaha.
Amen.
Tuko pamoja? Tujitolee. Kama we ni mama kwa hii church, hebu simama kabisa. Kesho ukiwa na kilio tutalia na wewe. Kama ni kijana, simama kwa hii church. Kesho ukiwa unafunga harusi, tutaifunga harusi ya kuheshimika. Tutakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuvalisha kiatu kile kinaitwa ukikaa mbele na kudunga. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Chapia Bwana makofi mazuri. Lazima tuinuke, lazima tukubali kuwa pamoja, lazima tukashikane, lazima tuwe tayari katika hali zote. Kama wewe ni mama, kaa kwa mama, wacha kujarandaranda. Haujulikani wewe ni dada, haujulikani wewe ni binti, haujulikani ni mama. Kama ni mama, kaa kwa mama. Kama ni binti, kaa kwa mabinti. Kama ni kijana wa Haleluya.
Amen.
Shauri yako. Some nani? Soma nani?
Amen. Naam, zaidi ya hayo, Nayahesabu mambo yote kuwa hasara, naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.
Ati ehe. Kwa nini? Ehe. Sema uzuri usio na kiasi kanisa.
Uzuri usio na kiasi.
Kinachomfanya Paulo anakubali kupata hasara, amepokea ufunuo uzuri ulioko ndani ya Jehova.
Amen.
Unajua wakati mwingine unakosa ile bidii, maana hata uzuri hujawahi ona kwa God. Maana unajuaga Mungu wako every day ni wa kulia tu. Mungu wako kila siku ni wa mashida. Lakini wacha nikwambie, watoka katika Mungu wa mashida, ingia katika Mungu aibarikie, ingia katika Mungu anainua. Ukianza kuona Mungu anainua, lazima utaanza kuinuliwa. Ukianza kuona Mungu ni wa viwango, atakupeleka kwa viwango.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wacha nikwambie, vile unavyokwenda kwa Mungu, vile focus yako iko kwa Mungu, ndivyo Mungu atatembea na wewe.
Amen.
Ukitembea na Mungu, ni Mungu wa kota, sukari robo, atakuwa anakuja na robo. Ukiamini Mungu ni wa kuleta gunia, anakuja kwako na gunia.
Amen.
Ile kiwango nao jua nao Mungu, Mungu atakuja kwa hiyo level. Maana akipita hiyo level unaweza kimbia nyumba useme na chiloni mapepo wengi bei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unamwazia tu Mungu akupatie baskeli, mtu aje na funguo ya gari akwambie shika hii funguo, si utaanza shetani ashindwe, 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 mwana Mungu namtindika kwa damu ya Yesu. Kumbe Bwana ameona atakutisha, na Mungu wetu atishaji. Kwa hivyo atakupatia kulingana na level yako.
Amen.
Ambia mtu Mungu atakupa kulingana na kiasi yako.
Mungu atakupa kulingana na kiasi chako,
Maana Biblia inasema tuko na kiasi, kila mtu ana kiasi cha nini? Cha imani. Sema kiasi cha imani.
kiasi cha imani.
Yaani kila mtu ana kiasi chake cha imani.
Haleluya.
Ile imani iliyoko ndani ya Nelson haiwezi kuwa ndani ya Jogolo. Ile imani iko ndani ya Jogolo haiwezi kuwa ndani ya Apostle. Kuna kila mtu vile anawaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kuanzia leo nataka nimtumikie Mungu aliye hai.
Kuanzia leo nataka nimtumikie aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifunuliwa Mungu kwa maisha yako utakubali kuanza, Bwana Yesu asifiwe, kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuuza vyote vilivyo ndani yako. Tuko pamoja? Kuuza muda wako, kuuza kila kitu.
Amen.
Kama haujafunuliwa, si rahisi kujitolea. Watu wako hapa, yaani wewe, ngoja nikuulize swali. Tangu wahubiri tumekuwa tukileta hapo, unasikia dada nabii, lakini hata unabii hata kwako hujawahi toa hata unabii hata siku moja. Ni kweli, yani hiyo neema inakaa juu yako, lakini haujawahi chochea, haujawahi zindua.
Amen.
Kila kitu kinazinduliwa Bwana. Maombi yanazinduliwa. Sio ati wewe mimi ni intercessor, mimi ni intercessor nyumbani kwako. Intercessor ni katika soma maandiko, palikuwa na mama ambaye alikuwa hatoki kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema alikuwa na mume alipokufa akiwa na miaka 8, na akakaa miaka yote akiwa kanisani, kazi ni kumwita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni siku gani nitaona wamama?
Amen.
Tena nilirejelea juzi, wamama wanatangaziana hapa. Ala Juma ni Juma ngapi? Ni Alhamisi. Alhamisi tuko na maombi wa mama. Hata juzi nilikuja kuchungulia ni wamama wangapi, nakuta Mrs. Ben na Mami na Morini. Basi nikauliza nyinyi ndio wamama the Word of God Na the Word of God tuko na wamama 60. Mko wapi? Watatu ndio wanakuja. Tuko pamoja?
Amen.
Angalia nafasi Mungu aliyokupa, unaitendea haki? Uliza neighbor, ile nafasi Mungu amekupa unaitendea haki?
Unaitendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuitumia nafasi yako vizuri Mungu aliyokupa. Je, nafasi Mungu amekupa ama unaweka jamu kwa hiyo nafasi? Unajua Mungu anaweza kukupatia nafasi na ukaweka jamu.
Mtu anapitaga. Nakumbuka tulikuwa na mama mmoja tukianza kanisa. Unajua kanisa za kwanza zina tabu nyingi sana, zina shida, maana kila mtu akikuona anaona kama umekuja kuchuma kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja anasema, nikiwa hapa mimi ni kiongozi wa mama, pastor akikaa hapa nitakuwa nasema tutoe, tutoe, akiondoka nyinyi msitoe ng'o, tumwache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku moja kuna mama mmoja alikuwa ameokoka, nimemtoa mbali sana, alikuwa yani anakufa, alafu nikamwambia akafufuka. Sasa yule mama akaja akaniambia, "Daddy." Na huyo mama yeye peke yake ndo alikuwa analetaga unga sukari kwangu. Siku hiyo akaja akalia sana. Nikamuuliza, ukali mzee amekufa? Ananiambia hapana. Ni yale mambo yanaendelea kwetu. Hata mimi wajua wewe ndio umeniombea wokovu, sijui mimi nitaacha wokovu tena. Namuuliza kwa nini? Huyu mama ambaye ni mama yetu, yeye aliokoka miaka ya zamani, alikuwa kanisa sijui sisi kwa sisi, alikuwa the House of King, sijui kwa nini hizo zote. Sasa anamalizia hapa, wakati huo ilikuwa ni CMC. Ukiwa pale anasema tutoe, ukitoka tu na mama, hata akisema mama, mama mchungaji, tupishe kidogo tuongee, ndio anasema tusitoege, tusitoege. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo tu Roho wa Mungu akanisaidia, maana nilikuwa naishi nyumba yangu hii kanisa hii, nikitoka hivi nikasikia wasikia mama, tusitoe, tusitoe, wacheni mtu. Nikasimama nikafikiria kama mama labda sielewi. Nikaja nikamwambia mama, ukimaliza hiyo ibada uje. Nikamuuliza ulitoka kanisa gani? Nilitoka, walikuwa naita hivi VBC, ilikuwa kuna jina wanaita zamani, sijui Voi Prayer Center, sijui.
Praise Center.
Nilitoka Voi Prayer Center. Akamwambia rudi huko haraka, hapa tukuhitaji. Ungekuwa wa hapa ungefanya ya hapa. Na nikamuita na kikundi chake cha wamama wanne. Tukabaki. Yule mama alikuja kwangu akalia, ni wewe sasa ndio utakuwa mama kanisa. Sasa mimi nimeokoka juzi hivyo hivyo. Hakuna mtu alisaidiwa. Na kweli alifanya kazi nzuri sana. Sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, hebu tusimame katika nafasi.
Amen.
Ifanyie kazi nafasi Mungu amekupa. Umma. Haleluya.
Amen.
Hakikisha unalipa gharama. Hakikisha ile nafasi hautakubali kanisa likashuke kwa ajili yako. Ambia mtu usikubali kanisa lishuke kwa ajili yako. Umewekwa hapo na Mungu lifanye kanisa likue. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama haufanyiwi Bwana kazi, nafasi yako ni tabu. Hebu fungua Mathayo mlango wa 13. Mathayo, kitabu cha Mathayo
Amen.
13.
Amen.
Yesu ni Bwana. 44, soma 44. Kuna maneno pale ya muhimu sana. 44 na 45.
Amen. Mathayo 13.
Tena ufalme wa mbinguni.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Unasikia? Huyu jamaa huenda ikawa alikuwa mtu wa kibarua kwa hilo shamba, lakini baada ya kuendelea na shughuli zake ni kama akagundua hii shamba iko na madini, hii iko na dhahabu. Akaenda akahakikisha atauza kila kitu aliyo nayo ili anunue kitu cha thamani.
Amen.
Hauwezi ukatoa maisha yako na bidii usipojua uthamani ulioko katika Mungu. Huyu mtu Yesu akasema tena ufalme wa Mungu umefanana.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba.
Hazina iliyositirika ni kitu kilichofichika.
Katika shamba.
Mambo ya Mungu yamefichwa, mambo ya Mungu ni fumbo. Hebu ngoja nikuulize, siku Moja Yesu alipokwenda wakiwa na wanafunzi wake wakapitia kule katika eneo la Samaria, na walipofika pale Yesu akakaa tu hivi hivi. Biblia inasema wanafunzi wakaenda kununua vyakula. Mama mmoja Msamaria akaja kuchota maji. Yesu akamwambia, mama, nipe maji. Yule mama akaanza lugha, sisi na nyinyi hatushikani. Lakini Yesu akamwambia mama, mwisho, kama ungelitambua karama ya Mungu, kama ungefunuliwa ni nani anayekuomba maji, haungeanza kupepeseka pepeseka, ungekwenda direct, Bwana, mbona unaniomba maji? Nipe wewe hayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yamefichwa kwako, usiweze kutambua. Huyu jamaa aliona hazina imesitirika. Biblia inasema akaenda kwake akauza kila kitu ili aje alinunue shamba ambalo lina utajiri kupita alivyokuwa navyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma tena 44, sikia.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Sauti, sauti. Kwa furaha yake akaenda akauza. Nataka nikwambie, ukitambua ile furaha iko kwa Mungu, hautaona hasara hata kunyang'anywa chochote, hautaona hasara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana neno katika Zaburi 8 pale mstari wa 5 inasema ya kwamba mtu ni kitu gani hata umheshimu. Alafu anasema Bwana umemtawaza katika kazi za mikono yako, ukampa ng'ombe, mbuzi. Hebu nikusomee kidogo Zaburi 8. Sikia vile inasema. Tutarudi hapo tu. Maneno haya huwa nayapenda sana, yamenichochea sana kutumikia Mungu bila mipaka. Unajua sometimes tunamtumikia Mungu tukiwa na mipaka. Sikia 4 inasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie. Alafu na ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utasoma, utajisomea kwako 24. Biblia inasema Abrahamu alikuwa tajiri wa vitu vyote, lakini kulikuwa na manager, mzee wa nyumba yake, aliyevijua vitu vyote vya Abrahamu, na Abrahamu akavitia mikononi mwake vitu vyote. Kwa hivyo yule mtu hakuwa na vitu vile, havikuwa, alikuwa msimamizi wa vitu vya Ibrahimu.
Amen.
Hata akienda kumtafutia Isaka bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda kumtafutia Isaka bibi, hakutaka kumuuliza Abrahamu nichukue nini na nini, maana vitu vyote vilikuwa mikononi mwake. Abrahamu alikuwa amemwamini. Hivyo ndivyo Mungu alivyokuamini kwa vitu ulivyo navyo leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa ingine Mungu akikuomba unaanza kumpimia pumzi na ni vitu vyake.
Amen.
Ambia neighbor, hivyo ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu ni vya Bwana. Na siku utaanza kutambua vitu vya Bwana, Mungu hatakuwa mchoyo wa kukupatia.
Amen.
Mungu hatakuwa mchoyo wa kukupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuwa mchoyo wa kukupatia. Ukiona mtu anaendelea katika maisha, chunguza hata njia zake. Angalia uhusiano wake yeye na Mungu. Utaanza kujua Mungu anahusika katika maisha ya mtu huyu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati nilikuja huku Voi kuanza kanisa, sikuwa vile nilivyo leo. Nilikuwa nimechapa chapa. Nilikuwa hata ungeambiwa wewe kubali Pastor Msangi awe mchungaji wako, hungekubali kwa urahisi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haungekubali. Alafu Mungu akaniongoza katika nyumba ya mzee mmoja, na baadaye yule mzee alipomkubali Yesu, Akafanya kitendo kimoja cha kiajabu sana. Akanishika mkono, akanipeleka mpaka kwa nyumba yake, akaniingiza ndani ya bedroom. Akaniambia, Pastor, macho yako yaangalie, kama kuna kitu unaona kinafaa kumtumikia Mungu, mimi nimeinua mikono, chukua. Angalia kitu kinafaa. Nilikuwa na vijana wangu ma CID wakali sana. Alikuwa kama vile Elisha alikuwa na nani? Na Gehazi, akasema huyu mama hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana wangu akaja akaniambia, "Daddy, ati amesema?" Nasema amesema, yaangalie kule.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nikamuuliza umeiona saa ngapi? Ananiambia iko huko nyuma nilizunguka. Alafu akaniambia ona pale kwa stock ya kuna redio ile kubwa ile inatosha. Niambia okay, nasikia huko nyuma kuna speaker sijui. Nimekwambia chukua. Ile speaker ilikuwa speaker ya maana kweli, lakini kwa sababu ya ufukara tukaiharibu. Ufukara ni mbaya. Ilikuwa speaker ya maana kupata speaker kama ile. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutaongea siku nyingine. Turudi kwa Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu akanunua akauza vyote. Paulo anasema nimekubali kupata hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi ulioko ndani ya nani? Ya Yesu.
Kristo.
Na huyu mtu mwingine akaenda akaona kitu cha thamani kwa hiyo shamba, akauza alivyo navyo vyote ili aje anunue hilo shamba, ili muda wake.
Amen.
Unajua kuna vitu usipofanya vitu vya wazimu ni ngumu kuvipokea.
Amen.
Na kama unataka kujua watu wanafanyaga vitu vya wazimu, nenda ukaulize Elisha. Eliya alikuwa anapita tu, vazi likagusa Elisha. Elisha akatoka mbio akafuata Eliya. Alafu akamwambia, tafadhali excuse me, nipatie muda, kuna kitu nimalizane nacho nikufuate. Akamwambia, kale mimi nina shida na wewe. Mbona tena hiyo maswali yote? Jamaa alienda saa hiyo hiyo, akaenda mpaka kwa mzee wa mtaa, akamwambia mzee wa mtaa, niko na ng'ombe moja ina kilo 300 na 500, nataka unipigie firimbi watu wa kijiji waje wale na wanywe, maana hatutamaliza leo. Na akachukua gari alilokuwa analima akalivunjavunja, akalifanya kuni, ikatokosa nyama, watu wakadishi siku hiyo. Akaachana akafuata nani? Eliya. Akasema nimewacha vyote, nimepata hasara kwa ajili ya uzuri. Siku ametembea na Eliya, Eliya anataka kwenda, anamuuliza sema nikupe, anasema nataka anointing iliyo ndani yako double. Kila anointing ukiiona imegharamikiwa. Kama anointing haijagharamikiwa haiwezi gusa maisha ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukigharamika hivi, kuna mtu anatafuta. Wewe ambao unasema hujulikani, wewe ambao uko na kipawa hata cha uimbaji, unaweza wimba wimbo moja ikakupeleka ukapita hata kina Mwando na kina nani wale umesikia.
Amen. Kabisa.
Vile tu unajionaga wewe ni wa kuimbaga kijijini. Hata Rose Muhando alikuwa anaimba kijijini. Hakuanza kuimba town, alikuwa mashambani.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unaweza fanya vikainua hata maisha yako. Hiyo mang'ang'ano unalia, hiyo sio nafasi Mungu amekuweka, ni wewe umejifunga. Ni wewe umejirigariga, ukajirigariga. Kutoa hapo, Bwana nikumbukege. Na sadaka yako ya kutotora totora. Toka hapo, anza kumwamini Bwana kwa mambo yaliyo makubwa na Bwana atakubariki. Haleluya! Kuna viwango lazima utake kutoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi Mungu anapeana, lazima utake kutoka. Tusomee 45 kwa ajili ya wakati wetu.
Amen. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Aha. Mwenye kutafuta lulu nzuri, mwambie mtu hii lulu umeipata. Hata mnaongea kama deka hao. Hebu dede ndio inatafutwa.
Lulu ni Yesu. Ndio inatafuta.
Kama kuna jiwe unatafuta, hilo ni jiwe.
Amen.
Sasa soma tena hiyo 45, sikiza vile nasema.
Tena ufalme wa Umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Naye
Naye alipoona lulu moja ya thamani
alipoona lulu moja ya thamani kubwa,
kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Lulu yenye thamani kubwa. Kama kuna kitu, funguka macho leo ujue kile umepokea Yesu, umepokea kitu chenye thamani kubwa. Kinaweza toa watu Bungoma wakaja Voi, kinaweza toa watu Kisii wakaja Voi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yetu huyu ametoka Kisii kuja hapa kuchukua uponyaji. Huyu ndugu, simama ndugu. Ametoka Kisii.
Amen.
Hakuja kutembea, amekuja kwa hii church achukue uponyaji. Patie Yesu makofi.
Amen.
Mtu ametoka Kisii, mtu ametoka Bungoma, mwingine alitoka Kakamega, kuna yule alitoka kule kwaitwaje kule kwa Miraa. Wanakuja hapa, the word of God. Wanachukua, wanaondoka, wanatuacha sisi bado tuna watch Pastor Msangi kama tuna watch kwa video na tuko naye live. Jana nilikuwa natoka, nimebwaga Ondieki kule Birikani. Sasa narudi kutoka Birikani, nikapita hii njia, mama mmoja akasimamisha gari, mwenzake akamwambia naomba lift kwa hii gari. Mwenzake akamwambia waweza omba lift, kumbe ni majambazi. Akasema hapana, huyu mtu anakaa mtumishi wa Mungu. Akaniambia naomba lift, unaenda town? Nikamwambia naomba lift unibwage hapa Homeboys katika hiyo Kenya Power pale. Tuko pamoja? Hapa ama tuseme Total. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa, karibu. Sasa nataka ingia, akaingia tu, akaketi. Haya, tukaenda. Akaniuliza unakaa Birikani? Nikamwambia hapana. Sasa umetoka wapi? Nikamwambia kuna mtu alikuja nikamwombea, sasa nikawa na kwani wewe ni pastor? Eh. Oh, praise the Lord. Rika rabakata akaanza hapo ndani. Nikajua sasa tushaingia kwa church nyingine ya gari. Haleluya. Akaniambia wewe nakujua, wewe ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa Sofia, sasa kanisa yako iko pale pale Metrological opposite. Kwanza nikamvutia ile kiposta chetu nikampa. Nitakuja kwa hiyo kanisa. Akaanza kunipatia ushuhuda mrefu vile kumekaa. Nikamwambia mama, umefika, shuka, tutaongea siku nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ananiambia nimekuwa nikifuatilizia, leo nimekuona live. Live, kumbe unakaaga hivyo. Unakaa TG, sijui TG sijui nani. Nikamwambia ndio yeye. Akaniambia sasa mimi wanashangaa na TD Jakes Kiswahili ndio anakigonga ile original. Nikamwambia ndio hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaamini shauri, sema inawezekana. Haijalishi kwenye maisha yako ripoti gani imepitishwa. We amini nabii aliye mbele yako, mambo yako itanyooka katika jina la Yesu. Nasema utapona, nasema utabarikiwa. Waliotangaza utakufa wataona ukiwa hai. Miss Macharia nakupatia dada mwingine umsaidie. Constance, hebu simama Constance. Dada Constance simama. Miss Macharia, huyu dada naomba hata uchukue hiyo Biblia yako uje uketi kwa hicho kiti karibu naye. Ala, ndio mmoja wake. Huyu baada ya ibada huyu umsaidie. Huyu mtoto aliletwa mikononi mwangu. Nikaambiwa awe mtoto wako. Sasa na mimi nakupatia huyo mama.
Amen.
Atakusaidia.
Amen.
Na unajua aliletwa na dada Martha. Martha akaniambia, dadi, nimekuletea huyu mtoto Jumanne siku ya ofisi. Na amekuwa na bidii. Wednesday alikuwa hapa. Leo yeye ndio wa kwanza, mimi ndio wa pili. Yaani tumeingia hivi. Tulikuwa watu wawili, nikasema tunafungua ibada, tukaanza ibada na yeye.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya! Kuna vitu ambavyo ninajua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusimame jamani.
Amen.
Kuna watu wanakuhitaji. Kuna watu wanakuhitaji. Kuna watu wanakuhitaji. Kama hujui leo jua. Kuna watu wanakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndugu ananiuliza, "Pastor, unakuja Bungoma lini?" Naambia Bungoma tunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bungoma tunakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Mungu wetu anaweza.
Wetu anaweza.
Sema Mungu wetu anaweza. Watu wengi huwa na majuto baada ya kupoteza muda wao. Haustahili kuwa ati ukifika alafu unaanza kujuta kwa sababu muda Mungu alikupatia uli waste. Eh? We tangu uwe kwa church, Roho wa Mungu kila siku anasema naona unaenda mbali, naona unaenda mbali, mpaka watu siku hizi wanaulizana, mlisema hatuwezi fika mbali, hapa nimefika ni wapi sasa? Eh? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tumia wakati. Kanisa, tumieni wakati wetu kwa Mungu. Hatuna muda. Mimi nataka kuja. Nitakuwa niko hapa Thursday, naja kuchunguliaga tu nione wamama ni wangapi wamefika. Hata Thursday nitakuwa hapa nikichungulia. Haleluya. Maana nataka tukisema kama ni wazee tunakuja, tukuje wazee. Juzi wazee walinifurahisha, walisema wanakuja na wazee walikuja. Hebu wapigeni hao wazee makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimameni. Kama Mungu anakupatia muda, acha kuweka vikwazo. Nisikize vizuri. Usiwe na sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikubariki, hiyo baraka isikuzuie. Ambia mtu, Mungu akikubariki, hiyo baraka isikuzuie.
Mungu akikubariki, Hiyo baraka isikuzuie.
Mungu akikubariki, usikubali baraka ikuzuie. Mungu akikupa gari, usikubali hilo gari likuzuie kuja kanisani. Hata sasa ndio wataka kusafiri. No. Mungu akikupa mke, usikubali huyo mke akuzuie sasa. Sasa tuna relax na my wife. Mtaenda relax heaven, sio hapa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapa ni job. Hapa ni kazi tu. Siku za relaxing zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuwa na maombi mpaka malaika wanashangaa, haya, ati Bwana basi naona unichukue maana mimi sifai Bwana, mpaka malaika asema sasa huyu hata kanisa hajaifagia hata siku moja, tumchukue. Haleluya. Fanya vitu. Fanya vitu mpaka mbingu ikutetee.
Amen.
Unajua nini kilifanya Musa akaingia mbinguni? Musa alikosea mwisho, lakini kazi zake ilibidi malaika wakazishuhudia, wakamwambia Mungu hapana, hapana, hata kama Bwana, lakini Mungu akasema okay, kama nyinyi mnapambana, nendeni mkapambane mulete mwili. Wakapambana, shetani alikuwa na haki, lakini dakika mwisho anasema Bwana akukemee. Wakaacha wakachukua, Mungu anashtuka, bodi ishaletwa. Kazi unayofanya inaweza kukutetea. Wacha kungojaga. Watu hapo wamekuwa hospitali wameweka nadhiri nyingi sana. Bwana ukiniponya, Bwana takutumikia, nitashikana na Msangi kama ile ring amevaa pamoja na kidole havibanduki. Na unakuja na hiyo moto ya mioshi, fya fya fya, basi. Kipigia, hey, Pastor Aki nisamehe. Tuko pamoja, hata nimekuombea asubuhi. Ndio, nataka tukuone body. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu mwili yako inahitajika katika nyumba ya Bwana. Hii mambo ya kufagia kanisa kiroho tunakataa in Jesus name. Oh, sikuja kufagia lakini tulikuwa na nyinyi kiroho. Hebu tusikisane, tuhakikishe sote hatuji tutume maroho hapa. Sitahubiria viti nini? Maana anasema kama hapa sasa mimi najua kuna roho fulani hapa. Hii kiti tubandike nani? Dada nani amekuja? Hii kiti huwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada Florence amekuja wewe. Yuko wapi? Kiti yake. Ndio hii. Mimi naona unajua naombaga kwa line.
Kwa nikianza naanza Neema, naenda Nelson, Bwana Elizabeth, kumbuka my brother, kumbuka Diana. Hii ni spirit Diana iko hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kile tumepata, utapata wewe. Hebu tuwe watu ambao usije ukaja ukaanza kujuta. Mwambie mtu, watu waliokoka wastahili kujuta. Kwa sababu mambo yashawekwa wazi. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda, wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hebu soma Zaburi 137 uone watu hawa waliokuwa, alafu nimalizie hapo nikuombee twende.
Amen.
Mwambie mtu kwenye nafasi uliopewa na Mungu usiweke jamu. Kama wezani nayo basi sema mimi tu siwezi, maana naeka jamu.
Amen.
Si ndio? Usiweke jamu, kuwa baraka.
Amen. Amen.
Maana hiyo nafasi inaweza kuinua. Wacha nikwambie, ukimtumikia Mungu kikamilifu, Mungu anaweza tumia hata mume wako kubarikiwa.
Amen.
Mimi naongea na nyinyi wamama. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako anaweza kuwa hajaokoka, lakini yule mama ile bidii anafanya mpaka hata mzee unaanza kuona na kuamshaga asubuhi, anakwambia mami, kani uende kanisa leo?
Amen.
Na ukienda uniombee. Na yeye hajaokoka, lakini ako na imani kubwa na hiyo kanisa hapo, maana ameona matokeo. Lakini kuna ile hata ukianza kuomba amekuja na anasema haje mke wangu ameokoka, naomba acha tukae nje. Lakini unaweza omba hapo kwa nyumba, anakuambia acha hiyo puzi hapo usilete, hii si kanisa, hii ni nyumba. Maana sasa haoni faida ya hiyo. Soma hiyo anza 1 37:1. Sikia vile anasema.
Amen. Zaburi mlango wa 137 kuanzia 1.
Endelea.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi,
Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi,
tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Sayuni.
Amen.
Wakalia walipokumbuka kanisa.
Amen. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
Ndio. Waka.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Nyimbo za Haleluya. Wakati uko kanisani unaambiwa imba, unakataa. Sasa unasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoikumbuka Sayuni, tukakumbuka ile furaha tulikuwa nayo church.
Amen.
Tukakumbuka yale mahubiri tulikuwa tunahubiriwa na Pastor Msangi. Tukakumbuka zile sifa. Unajua iko sometimes unakwenda unabaki alone, alafu unaanza kuanza kufikiria vile tukiwa church. Unatafuta hata wapendwa uwaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukalia tulipoikumbuka nini? Sayuni.
Sayuni.
Ndipo tulipoikumbuka. Hebu soma hiyo moja, sikia vizuri. Soma kwa ujasiri Bwana.
Kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Ndipo tulipoketi. Tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Amen.
Sayuni ni mji wa Bwana. Kwa nini wanalia? Walikuwa na wakati lakini hawakuutumia. Walikuwa na fursa za kufanya lakini hawakutumia hizo fursa. Walikuwa na wakati wa kutekeleza mambo fulani lakini hawakufanya. Sasa walipotekwa mateka wakakumbuka. Hata kanisani pastor alikuwa anasema njoni tuje tulime, unakataa. Umepelekwa prison, unalimishwa utake usitake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unalimishwa. Na huko kwa Msangi tulikuwa sasa, kanisa mtu ataenda mwenyewe, hata sisi tuna roho kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kule hakuna kujibembelezwa. Kule ni sasa hawa watu walipotekwa mateka walikumbuka Sauli, wakalia. Alafu wale wakatuambia, nyinyi mmeokoka, hebu tuimbieni zile nyimbo zenu za gospel. Sasa wanauliza tuziimbeje nyimbo za gospel ndani ya baa, kilabuni? Maana wakati walihitajika wamchezee Bwana kanisani hawakumchezea. Wakati walihitajika wamwimbie Bwana hawakumwimbia.
Kichwa kama ambayo unaruka na uruki. Na wakati ulikuwa disco, wewe ndio ulikuwa unacheza mpaka unasimama na ulimi. Mguu juu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hata kusimama na ulimi huwezi, hata miguu haiinuki. Wewe kazi yako ni kulalamika, watu wanarukishwa. Wakati hapa tumekuwa Sunday school, tukiwa kwa watoto, tukiwa mbele za Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Heshima yako wacha kwako.
Oh yes.
Wewe unaweza kuwa na heshima kumliko Mfalme Daudi.
Hapana.
Eh? Biblia inasema Mfalme Daudi akacheza mpaka nguo zikaanguka. Mfalme.
Kabisa.
Wale maana mfalme. Sasa mfalme wa Kenya sasa ni Ruto, si ndio? Acheze acheze na unamuonaga akienda hata hiyo mikutano yake yeye hahitaji pastor kuomba, yeye ndo anaomba. Let us pray. Baba, tunasema nakabidhi baraza mawaziri, itawale tawala, ni mimi Bwana nitumie kwa jina la Yesu. Amen. Tuketi. Wote wanakaa pale. Hiyo ni Muislamu, hiyo yako weka kando.
Kabisa.
Maana Biblia inasema neno la mfalme lina nguvu. Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Amen.
Hata akienda anaingia kanisani, nyinyi hata kama ni Waislamu nyote mwaingia, huyo ni kiongozi, tunafuata yeye. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, wewe ni nani?
Amen.
Daudi mpaka anatangaza, anasema Mungu, mwanadamu ni kitu gani? Umenitawaza katika kazi za mikono yako. Kila kitu ulichonipatia ni wewe umeumba. Mimi ni kitu gani Mungu nitakusifu? Siku utaanza kutambua kila kitu ulicho nacho, hata hiyo pumzi unapumua ni ya Bwana. Eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hiyo handsome ulionayo ni ya Bwana.
Kabisa.
Akikasirika anaweza kukugwaruza mpaka kila mtu akikuona washinika.
Amen.
Unajua saa ingine mwako kasa tu kwa sababu ya handsome yako.
Kabisa.
Yaani uso wewe uko kudenderie, kwa podoka podo podo na haleluya. Yaani uso wako umekaa kama mtoto basi wajisikia.
Baby face.
Unajua anaweza akachukua nini yaitwa nini? Akakuzurua na ile ya ngoma ile steel one. Uzurulwe kabisa. Mpaka watu wakikuona hawataki kuangalia. Sasa habari mama. Habari mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mtukuze Bwana kwa kila kitu.
Kabisa.
Nakwambia Daudi, yani Daudi ni mfalme mwenye sifa nyingi.
Amen.
Sasa sometimes anaenda tu kwa bedroom yake, anavua nguo zote, anabaki vile alivyo na kioo kubwa, anasema umeniumba kwa jinsi ya ajabu.
Amen.
Mlungu chacha. Haleluya. Saa ngapi wewe ulifanya namna hii? Saa ngapi ulifanya namna hiyo kwenda kwa bedroom yako ukiwa vile umezaliwa, alafu na kioo yako, maana kioo chenyewe kile cha hapa. Sasa hakuna kitu utaona. Kazi kuona jicho tu na mdomo. Huku chini uone. Kuanzia leo kila mtu namwombea neema anunue kioo kubwa ya kutoshana na yeye, ukaiweke kwenye bedroom. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafurahia wema wa Bwana. Mungu ameniumba kwa jinsi ya ajabu. Na kioo cha mbele na nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Shout yeah! Wengine hata wanaenda kuoga hata hataki kujiangalia. Waoga hata ndo kukusiana. Wewe kwa tungura kuseke bonya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema inawezekana. Shout yeah! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Bwana jiamini wewe.
Kabisa.
Sema jiamini. Sema najiamini. Kuanzia leo, wacha nikwambie, ukikaaga hivyo kwenye kioo na uanze kujitabiria, mimi ndio mrembo kabisa, mimi ndio wa kipekee, Mungu umeniumba kwa staili ya ajabu. Ukitokezea kila mtu akwambia, hey, you are very smart sister. Nilijua hiyo. Sio unashangaa shangaa, hiyo najua huwa niko smart, eh? Time ever. Hallelujah. So kwanza unakuwa smart kwa shinika shinika. Ona wale wale. Yaani nataka uhakikishe.
Jina